Michezo, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Ijumaa ya Juni 16, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema hadi sasa wamepokea zaidi ya maombi 1000 kutoka kwa makocha mbalimbali duniani wakiomba nafasi ya kuwanoa mabingwa hao wa Tanzania na kurithi nafasi ya kocha Nasreddine Nabi aliyeondoka klabuni hapo. Pia amewatoa hofu mashabiki wa Yanga kuwa watarajie kupata kocha mkuu mwenye viwango vikubwa hata zaidi ya kocha Nabi. Na kwa upande mwingine, Ali Kamwe ameeleza kuwa mkataba mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele bado umesalia na mwaka mmoja, na kama kuna ofa yoyote nzuri kutoka kwa klabu yoyote basi Yanga wapo tayari kumuuza nyota huyo. Na Yanga pia jana imetangaza kuachana na kocha wa magolikipa Milton Ninov. Kwingineko, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche jana aliweka wazi kikosi cha wachezaji 30 walioingia kambini kwa ajili ya mchezo wa kuwania kufuzu AFCON dhidi ya Niger utakaopigwa Jumapili hii Juni 18 katika dimba la Mkapa saa 10 jioni. Stars inahitaji ushindi katika mchezo huo ili kurejesha matumaini ya kumaliza katika nafasi ya pili na kufuzu michuano hiyo ya mataifa ya Afrika itakayofanyika nchini Ivory Coast baadaye mwaka huu. Msimamo wa kundi F hadi sasa, Algeria wanaongoza wakiwa na alama 12 na tayari wao wameshafuzu. Tanzania ni ya pili na alama 4 sawa na Uganda walio nafasi ya tatu, lakini Niger ni ya mwisho wakiwa na alama 2. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza, kabla kujiunga na Yanga, Mohamed Nasreddine Nabi alikuwa kocha wa timu gani? Najibu ni kabla kujiunga na Yanga, Nasreddine Nabi alikuwa kocha wa Al Merreikh ya nchini Sudan. Na kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Uncle Andrew, Agil Omari Sharif na Ray Mgeni. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, Moses Caicedo ni raia wa nchi gani? Unaweza kujibu swali kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata Jumatatu hapa kwenye Dondoo za Michezo. Kwingineko, klabu ya Napoli imemteua rasmi kocha Rudi Garcia aliyefutwa kazi na klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia hivi karibuni kuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya Napoli, akichukua nafasi ya Luciano Spalletti aliyeondoka klabuni hapo baada ya kutoa taji la ligi kuu ya Italia Serie A. Na klabu ya Bayern Munich wamepeleka ofa yao ya kwanza kwa mlinzi wa Napoli Kim Min-jae na kufikia makubaliano binafsi ya awali. Kim pia ni kipaumbele cha Manchester United wakimuhitaji kuimarisha kikosi chao, lakini hadi sasa United hawajapeleka ofa yoyote kwa mlinzi huyo. Mkataba wa Kim Min-jae na Napoli utafikia tamati mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu. Na timu ya taifa ya Hispania nayo imetinga fainali ya ligi ya mataifa ya Ulaya UEFA Nations League baada ya kuwalaza Italia kwa magoli 2-1 katika mchezo wa nusu fainali ya pili wa michuano hiyo, mchezo uliopigwa usiku wa jana. Kwa matokeo hayo, sasa Hispania wataumana dhidi ya Croatia katika hatua ya fainali ya UEFA Nations League, mchezo utakaopigwa Jumapili hii ya Juni 18 saa 3:45 usiku. Lakini kabla mchezo huo kutakuwa na mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu ambapo wenyeji Uholanzi wataumana dhidi ya Italia majira ya saa 10 jioni. Kwenye touchline leo tunaangazia kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kuelekea mchezo wao wa Jumapili hii kuwania kufuzu AFCON dhidi ya Niger.
Sasa bana, maoni yamekuwa tofauti kuhusiana na kikosi cha Taifa Stars ambacho kimeitwa. Watu wanaonekana kutoridhishwa na baadhi ya wachezaji kutoitwa, akiwemo Shomari Kapombe pamoja na golikipa Benedict Haule. Na ukiangalia kwenye current form, hawa wachezaji ambao wamekuwa kwenye kiwango kizuri, naweza kusema kwamba walistahili kupata call up. Lakini mwalimu Delia amesisitiza ya kwamba ameita kikosi hichi kwa ajili ya baadaye, kwa ajili ya future, na ndio maana tunaona kuna wachezaji wengi sana ambao ni vijana. Kwa hiyo nadhani mpango kazi wake ni kutengeneza experience na kuangalia vijana anaweza akawatumiaje huko mbele, ingawa kwa sasa tupo kwenye mashindano, tunashindana sababu tunatafuta tiketi ya kufuzu kwenye fainali za AFCON za mwakani pale nchini Ivory Coast. Kwa hiyo ngoja tuone siku ya Jumapili namna ambavyo mwalimu atauapproach mchezo, tutaona kama anafanya majaribio kuwaona baadhi ya wachezaji au tutaingia tukiwa tuna nguvu ya kwenda kushindana, kwa sababu bado kikosi kina mchanganyiko, baadhi ya wachezaji ambao ni seniors, wenye experience, wenye exposure. Kwa hiyo nadhani machaguo bado anayo, ingawa tu kikosi kimeonekana kujaa wachezaji wengi sana vijana. Kubwa zaidi, tutakie Taifa Stars kila la heri siku ya Jumapili.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwa mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.